Mwenyezi Mungu alituonekania akatupatia ushindi, na huyo Mwenyezi Mungu aliyekuweko tariki 9 na miaka 4 ya mateso na vitisho, huo Mwenyezi Mungu hakuna pahali ameenda, hata kesho ako. Your Excellency the President elect, tulikuwa hapa Njoro na tukakuwa na mazungumzo marefu na hawa wakaaji, na tukawaomba kwa heshima wakupatie kura na utakuja kuwafanyia kazi. Watu wa Njoro, ningetaka nichukue nafasi hii kusema asante sana, asanteni sana watu ya Njoro, kwa sababu tulimuomba mpige kura kwa William Ruto na mtafutie jeshi ya kufanya kazi, mkatupatia gavana huyu mtoto wa Kihika Susan, asanteni sana. Tukaomba nyinyi mtupatie senator huyu Tabitha Karanja, mkafanya hivyo, asanteni sana. Tukaomba nyinyi mtupatie huyu women rep Wanjiru Chelule, mkafanya hayo, asanteni sana. Na ninapongeza nyinyi kwa kumrudisha tena huyu Mama Charity Kathambi ambaye ni mama wa nguvu. Unajua huyu Mama Kathambi tulikuja hapa watu walikuwa wanapinga yeye, akasema hakuna mtu ataongea, akasema hapa ni kwake, na akasema tungojee kura itaonesha ni kwake, na vile mmepiga kura imeonesha namna hiyo. Na pia watu ya Njoro nipongeze nyinyi kwa sababu mlisema Charity Kathambi amefanya kazi na mmepiga kura ya kazi. Kuheshimu kazi ni kitu ya maana sana. Kura ambaye mmepigia William Ruto ni kazi ya mambo mbili, ni kura ya amani na kura ya kazi. Amani iliyowekwa hapa mwaka 2013 na uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto, hiyo amani itaendelea kwa uongozi wa William Ruto na Rigathi Gachagua. Your Excellency, hapa Njoro ndio ilikuwa headquarter ya uchochezi ya Azimio katika Kenya. Hawa watu ya Azimio walitengeneza uongo mingi, na station ya kwanza ya kushukia ilikuwa ni hapa. Wakianzia pande hii, pande hii, uchochezi ya kwamba ati mkichagua William Ruto ati watu ya jamii ya Wakikuyu ati watahama hapa. Si mlichagua William Ruto? Kuna mtu amehama? Ni waongo si waongo? Ni wachochezi si wachochezi?